Mnyama Simba, Simba Sports Club muda huu ametua kutoka nchini Misri ambapo walienda kuweka pre-season ya mafanikio kwelikweli katika kujiandaa na msimu mpya wa mwaka 2024 mwaka 2025. Simba Sports Club kundi la pili limetua mchana huu. Wachezaji baadhi kama ambavyo unamuona Steven Mukwala, lakini bila kusahau Charles Ahoua, Okejepha ni kikosi ambacho kimetua mchana huu, lakini kuna kundi la kwanza ambalo lilitua alfajiri, alionekana hapo Balua pamoja na mchezaji ambaye amesajiliwa na Simba dirisha hili kubwa, nazungumzia Joshua Mutale pamoja na Deborah Fernandez, bila kumsahau Somba Onana na Freddy Karba, bila kumsahau kocha Matola. Wao ndio wachezaji ambao walitua asubuhi ya leo. Kundi la pili limetua, ndugu yangu, mnyama Kamerigado katika jiji la Dar es Salaam katika pre-season ambayo wameifanya ya mafanikio kwelikweli nchini Misri. Sasa wako mjini, ubaya ubwela.
Naam, ubaya ubwela. Na leo pale Kariakoo kabla ya kuendelea waliweza kushusha bango lao, lakini Ubaya ubwela pale kwamba ubaya ubaya kuelekea tarehe 3.
La ubaya ubwela.
Kundi la pili limeshuka likiwemo kocha Fadlu Mohamed Hussein pamoja na Shomari Kapombe, Charles Ahoua, Okejepha, Augustine Okejepha na wachezaji wengine baadhi.
Davis
Katika pre-season yao wameweza kucheza michezo mitatu ya kirafiki.
Mitatu kirafiki.
Umeona, michezo yote wameweza kufanikiwa kucheza kushinda, na michezo miwili wakiwa wameruhusu magoli, lakini mchezo mmoja wakiwa wameshinda, ina maana wakiwa wamepata clean sheet.
Kushinda.
Umeona, hii ina maana gani? Kwamba washajua tayari ni sehemu gani kuna mapungufu, ni sehemu gani ya kurekebisha. Nadhani mchezo ule wa tatu uliuona ulikuwa ni mkubwa wa aina yake. Kucheza na klabu kubwa kama ile iliweza kumsimamisha Al Hilal ya Sudani pamoja na miamba ile ya Saudi Arabia ni sio kitu kidogo. Kwa hiyo nadhani kocha tayari ameshajua, lakini kuna kikosi kile ambacho kilicheza mchezo wa mwisho unaona, nahisi iko kocha ataenda kukitumia sana, kwa sababu hata uchezaji wake, hata ukiangalia lile goli la Joshua Mutale, umeona ilikuwa ni hatari sana.
Wa mwisho hicho ambacho kilishinda 2-1. Mutale kwa hatari sana ile. Na kile tulizungumza juzi nikakwambia, kama unakumbuka, nikakwambia tachi hiki kikosi ambacho kimecheza leo hiki ndio naenda kukiona kwamba kuwa first 11 ya msimu ujao ndani ya Simba, kwa sababu walicheza wale wachezaji ambao wanaonekana hata ukiangalia majina yao, usajili wao, unaweza kuona kwamba hiki ni kikosi ambacho kilikuwa na quality kubwa sana katika mchezo ule pale. Lakini hata namna ambavyo ulivyokuwa ukiwaona, tumeona kupitia sehemu mbalimbali magoli ambayo yalikuwa yamefungwa Joshua Mutale na Steven Mukwala, yalikuwa magoli ambayo unaona kabisa Simba mipango, yani magoli yanatafutwa kwa mipango kweli kweli. Kwa hiyo kile naona kwamba ndio inaenda kuwa kikosi cha kwanza. Simba wametua, lakini kocha Fadlu Davids siku ya jana alisikika akisema ya kwamba pre-season imekuwa ya mafanikio kwelikweli, pamoja ya kwamba Simba wamesajili wachezaji wengi ambao ni wageni ndani ya kikosi, wachezaji ambao hawakuzoeana vizuri zaidi, yani hawakupata muda mzuri zaidi, lakini kwa kilichoonekana katika pre-season kimempa matumaini ya kwamba timu inakwenda kuwa nzuri kwa sababu muda mfupi ya kile ambacho kilionyeshwa katika pre-season mjini Ismailia. Lakini hii ina maana gani? Hii ina maana ya kwamba Simba imefanya usajili bora, na ndio maana pia wachezaji hawa wameonekana kuelewana kwa muda mfupi kwelikweli, kwa muda mfupi kwelikweli. Unajua kwa kitu ambacho wamekifanya Simba, wamesajili wachezaji zaidi ya 10. Umeona? Kwa timu nyingine wachezaji hao ukiwaingiza afu wacheze na timu ambayo imecheza ligi kuu ya Saudia, ligi kubwa, moja kati ya ligi kubwa yenye wachezaji wakubwa duniani, afu unawafunga 2, sio kitu cha masiala.
Sio kitu cha
Yani hamjaungana vizuri afu unashinda na timu ambayo imecheza ligi ya Saudi Arabia.
Unajua, katika kitu kimoja kizuri, Scout lazima aangalie wachezaji gani ambao wanahitajika ndani ya Simba. Unajua scout alivyokuja mara ya kwanza watu walikuwa wanambeza sana. Huyu scout mbona kama tumuelewi. Kuna wachezaji baadhi kama wakina Jobe tumeona performance yao ilikuwa iko chini sana. Kwa hiyo watu walikuwa na mashaka, huyu scout yeye mwenyewe mbona itakuwa na shida. Lakini siku zote katika mafanikio ukianzia chini kupanda juu inakuwa ni rahisi sana, kwa sababu unajua chini magumu yake yako vipi. Kwa hiyo tutamani kurudi kwa kikosi hichi na wachezaji ambacho wamesajiliwa na Simba, asidhani kama wanatamani kurudi nyuma. Kusema kwamba tumepoteza makombe yote matatu, hatujaondoka hata na kombe moja la heshima, ili ni uongo. Ile mechi ya mwisho tuliona kwamba walikuwa wamepewa heshima na timu ile ya Adara kutokea Saudi Arabia kwamba nimekubali, timu ni nzuri. Tulimuona Magori akiwa amepokea ile tuzo. Umeona? Kwa hiyo wamerudi na ile tuzo ya heshima kucheza na klabu kubwa kama ile nchini Saudi Arabia. Lakini tukiachana na hivyo, tuangalie uelewa wa wachezaji pia, yeye mwenyewe kocha alivyozungumza kwamba wachezaji wana umri mdogo, wanasikiliza, ukiwaambia wanashika kwa haraka, wanafanya kile kitu ambacho umewatuma. Kwa hiyo inamaanisha kwamba huyo scout alikuwa anaangalia wachezaji hao wana quality ya aina gani, na je, uwepesi wao katika kufuata maelekezo ya kocha. Kwa hiyo ameenda kulenga wachezaji sahihi ambao watu ambao walikuwa wanatamani sana kuiona hii klabu ya Simba.
Simba.
Nini sasa hivi Simba wanaenda kufanya? Umeona Simba wanachoenda kukifanya sasa hivi, wanatengeneza ufalme wao mpya. Sio ule waliopoteza, ule mpya.
Mpya.
Huu ufalme mpya ambao ni utakuwa ni hatari zaidi. Na kama mara ya kwanza watu walivyosema kwamba kuingia kwa Crescent Magori, naona kama kuna kitu kinaenda kuongezeka ndani ya Simba. Ule uongozi wa zamani utakuja kuwa mara mbili yake. Umeona kuna surprise kibao ambazo tumeziona. Umeona, na msemaji alikuwa anatamba kweli kwamba Simba Day itakuwa ni ya moto kweli kweli. Na kitu kikubwa zaidi ambayo ni surprise ambayo kuna surprise, lakini
Surprise. Ambao amesema kuna surprise. Unajua unapozungumzia surprise unamzungumzia yule kijana ambaye sasa hivi tukizungumza kwamba amesaini Simba, watu wanakuja kutuzodoa kwenye comment. Unajua wabongo bwana, ukimwambia ukweli anaona unamdanganya, ukimdanganya anaona unamwambia ukweli. Mimi wananitukana na ndio jamani, Elie Mpanzu ndio surprise ya tarehe 3. Lakini wanaambia wewe muongo sana hiyo.
Unajua watu
Yaani wananitukana matusi mazito mazito. Yaani wewe muongo. Sasa ndugu yangu nikwambie tena, chuma kimesaini na chuma siku ya leo kimetua.
Naam, kimetua, kipo Bongo na
Kipo Bongo. Na kwa habari ambazo unazisikia, kuna mchezaji mmoja ambaye Simba ilielezwa kwamba wamempa thank you, lakini mchezaji nao unaambiwa bado yupo. Yupo.
Haondoki.
Haondoki. Kwa hiyo wategemee kuona kuna chuma kitarudi, lakini pia wategemee kuona kile chuma ambacho kinaimbwa sana ndani ya Simba. Sasa nyie endeleeni kusema watu waongo.
Naam, sasa ukiangalia kuhusu dili la Elie Mpanzu, akuja yeye mwenyewe wakala wake, alituma watu kama watatu walienda kufanya mazungumzo na tajiri. Kumbuka sasa hivi timu inasajiliwa na tajiri. Umeona, alienda kuzungumza na Mo Dewji Mohamed, na tamko lilitoka, umeona, toka juzi usiku kwamba tayari kila kitu kishakuwa sawa na mchezaji amefika, aliweza kufanyiwa vipimo vya awali kabla ya kufanyiwa vipimo vya pili kujiunga na timu.
Mohamed Dewji.
Lakini Mpanzu tayari ameshatua jijini Dar es Salaam. Ni kwa sababu ni surprise, basi tushuhudie surprise hiyo itakuja kuwa vipi, kwa sababu kama hivyo wanavyokuambia semaji kwamba nitatambulisha mchezaji huku nikiwa nimesuit, yani ile unataja jina lake la kwanza, navua suti navaa nyingine, majina yake matatu akimalizika
Ya aina gani? Yani hatari. Yani akitaja kwamba ile kwamba ile sasa Elie Mpanzu. Elie anatoa suti.
suti
Alafu ile Mpanzu amevaa nyingine
nyingine, umeona anacheza namba ngapi? Wana Simba wanaitikia, wanaenda kufanya kitu kikubwa sana.
kikubwa. Kwa hiyo mnyama ndio huyo leo amewasili, na nadhani siku tayari zimeshakaribia.
Wamewasili mapema kwa sababu ya kuwekaweka mili sawa pia na Kuzoea pia na mazingira, sababu wametoka mazingira mengine na huku tofauti, kwa wamekuja mapema mradi pia kuweka mwili sawa, lakini pia wapate muda mzuri wa kupumzika, ili mradi kuhakikisha kwamba siku ya Simba Day mambo yanakuwa moto.
Kuzoea.
Wanakuambia kwamba muda mfupi ujao sold out inakuja. Bwana, mfuatiliaji wa Battle TV na One Touch TV, unaweza ukaacha komenti yako hapo kwa stori zote ambazo tumezungumza hapa.